Ninataka kusema hivi ndugu zanguni. Ha? Nataka kusema hivi. Kwa hii siasa usikuwe mjinga, kuwa mrefu. Kuwa mwerevu. Therefore, I want to say this, that there are many conclusions a wise man can make on a stupid answer than a fool can make on a wise answer. Hakuna venye wewe umechukua tu time yako unauliza Oria, mbona hujaenda kwa Mnyoro? Mnyoro sio baba yangu. Unasikia?
Si baba ya Oria.
Mnyoro sio baba yangu. Na kama wakina Songa Songa wameenda, kama wakina Mjukuu ameenda, hiyo ni haki yao, na mimi na congratulate. Kitu yenye brother amekula amekula. Mimi sio lazima eti kama nilienda nao State House, sio lazima ningeenda nao huko. Let's focus on important things. And important things is that Ruto must go with the following reasons. Ruto mwenyewe amefanya sahi ma investors wametoroka Kenya. Wametoroka Kenya. Wengine wameenda Tanzania, wengine wameenda nini hapa Uganda, wengine wameenda France.
Wengine wako hapa Jacaranda.
Kwa sababu Kenya kuna amani na Kenya pia investors wawe hakuna kitu wanaweza invest kwa nchi yetu. Ruto amecorrupt kila kitu. So sisi tunasema hivi ya kwamba William Samoei Ruto coming 2027, sisi kama mayouth, sisi kama maGen Zs tunaenda kupeleka William Samoei Ruto nyumbani.
Mwingine ndio huyu hapa.
Ona kama huyu ndugu yangu ni mrefu lakini akili iko fupi, kwa sababu yeye ana support Ruto blindly, ana support Ruto blindly.
Si tutam bwana. Hata mimi namsupport. Mimi mfupi na support.
Eh? So tunataka watu wana focus.
Tuta.
Wewe uko na future ndugu yangu.
Watu watafuta, ambia huyu jamaa watu
Tuta.
Ona hii koti.
watafuta tu point.
Ona hii koti. Hii koti huwezi valiwa tu hivi. Tunataka mavijana kama wewe. Kuja kwa one term. Kuja kwa one term. Wamunyoro ako na haki yake kukua opposition. Oria ako na haki yake kukua opposition ama kutoenda kwa Mnyoro. Si lazima unaona hata kwa boma sio kila mtu anatokanga kwa boma. Kuna ile njogoo inabakiki kwa boma. Mimi nilibaki hapa.
Bwana, tuongeeni kwa mada bwana. Vitu
Kama jogoo.
Mimi nilibaki hapa ndio niangalie watu mnaweza weka bomu ilipue hao watu opposition na wajua.
vingine inatukaida na nyinyi bwana.
Wewe ni jogoo ama si?
Sema aende kwa mada.
So sisi tunasema hivi, Ruto is a one term.
Oria maliza bwana.
Kwa sababu sisi kama Wakenya tuko depressed, tumechoka. Ruto and Raila wanaenda nyumbani. Raila Amolo Odinga hawezi favor Sakaja from being impeached. Sakaja is a corrupt governor. Sakaja hawezi kukuwa favored with Raila na William Samoei Ruto.
Ndio hiyo amekuwa.
French government inatoa pesa ya feeding program. Unasikia? National government inatoa 6 billion ya feeding program. National Assembly inatoa 200 million ya feeding program. Then Sakaja anakuja hizi mtoshi baada naomba wazazi mia, nini shilingi 5 shilingi 5 eti watolee watoto wa kule. Mwizi si mwizi. Anadishi county kuli, anasema eti dishi na county na eti anadishi county.
Kuna watoto.
Sisi tunasema ya hivi, kama tutakosa watu kama wakina Raila kwa nchi yetu, tutakuwa na amani sana. Tutakuwa na amani sana.
Raila ndio anafanya unaongea sahi hapa.
Tutakuwa na amani sana. Tuko na Matiba ndugu yangu.
Raila ndio anafanya unaongea hapa.
Tuko na Julius Nyerere ndugu yangu.
Kama si Raila ungeongea hapa.
Wacha nikwambie, wakina Charity Ngilu ni watu wenye walichangia hii demokrasi tuko nayo. Wajigambi. Unasikia? Wakina Matiba walikufa kama washapigia hii demokrasi tuko nayo. Raila alichangia tu. Unasikia? Bwana, Raila alichangia tu demokrasi. Wewe niambie, Raila
Bwana, wacha ongea point yako, wacha
Maliza mwende.
Wacha kuwa na
kuja watu.
bwana,
hasira.
Ongea tu kwa point yako.
muache tu kusupport mtu blindly.
Hauna agenda. Raila bwana ndio
Muache
Hauna agenda.
anasema bwana toka tu, hata toka tu.
kusupport mtu blindly. Wewe wacha niongee ndugu yangu, wacha niongee.
Wewe ongea, Oria ongea.
Wewe una support Raila bado unaendesha baiskeli hapa.
Haina shida ndio ile.
Munafaa kufocus. Munafaa kuangalia mbele. Sisi tunataka watu wenye wana focus. Mavijana tuangalieni mbele.
Na hii tuktuk yako.
Mavijana tuangalieni mbele. Sio lazima uonyeshe Raila eti unampenda. Kuna wenye walimpenda wamekufa without anything. Tuangalieni mbele na tutoe hao wazee wote. Unapata mtu baada anasema Oburu ni youth leader wa Siaya County.
Kabisa.
Oburu ndio watu wamefanya Siaya County saa hii iko nyuma kabisa. Siaya County ni county yenye nasema iko na umaskini sana. Siaya County. That's why naenda kusimama Senate wa Siaya County. 2027 nichukue Siaya County. Nitachukua. Wewe sema tu siwezi kwa sababu hauna ambition na mission. Mimi niko na ambition na mission na watu wangu.
Haya, ongea hata sisi tuongee.
Na niko na future na maisha yangu. Oburu anaenda nyumbani nitamtoa. Nyinyi kama bado mna support hao watu wenye wako age than you, then nyinyi mnakuwa confused. Muangalie ni mbele. Almost ndugu yangu angalia mbele.
Bwana, ili kwa hizo vitu leo msiniweke.
Unasikia?
Nitakutopa sasa vitu leo usiniweke.
So nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Siasa tusiweke kwa kifua.
Oria, wewe kila mara ukiongea lazima tuongee kitu yako ndio vitu yako.
Siasa ni siasa mzuri. Siasa tusiweke kwa kifua ndugu zangu.
Oria kama hujui siasa, enda ulime nyumbani.
Siasa tusiweke kwa uwewe ni ndugu yangu mkubwa.
Moshi, wacha tu aongee.
Msinisike kwa hizo vitu za Oria, msisike nini yangu.
Unasikia? Mimi nasema hivi.
Wacha tu aongee.
Mimi nasema hivi.
Wacha malize.
Mimi nasema hivi.
Huyu jamaa lazima aongee kila moja kila siku.
Hakuna siku Oria Bim atawahi support mtu blindly. Hakuna. Sitawahi support mtu mwenye ananipeleka kwa kifo, ama sitawahi panda punda mwenye ananipeleka kwa river nikufe. Mwangalie mbele bwana. Mwangalie mbele. Siaya ina development. Insecurity iko Siaya County. Hakuna light Siaya County. Watu wako jobless Siaya County. Then wewe unakuja Raila the father the son Ruto man. Au until when? Mavijana waangalie mbele.
Bwana ni huyu anaongea, sisi tuongee hapa.
2027 mimi kama Oria Bim nitakuwa sena na nitawapea kazi. Hata wewe nitakupea kazi.
Summarize.
Asanteni sana.
Wacha Musa aongee.
Nimeona matanga ambayo ilikuwa jana pale Laikipia, na nikaona kuna MCA ambaye amemzomea Raila sana. Huyu MCA pale Laikipia, mimi nakuuliza wewe ni MCA tu, huko unaenda kusomea mtu kama baba Raila Amolo Odinga kwa matanga na mbele za watu, na Sifuna alikuwa hapo, na mimi naona hii ilikuwa setup ya Raila Amolo Odinga, na Sifuna anahusika, maana yule MCA vile alikuwa anaongea akizomea Raila, hiyo kitu kama watu wa Raila imetuuma sana. Na mimi nakuambia Sifuna, kama umeshajua unataka kupigana Raila, tangaza waziwazi. Wacha kuenda na unachukua na Raila, mnaenda matanga, alafu pale hivyo kumbe wewe umesha seti Raila aanze kuzomewa hapo, aanze kuongeleshwa vibaya kwa umati wa watu. Sisi tunasema saa hii hata ma MCA mumefika kukosa heshima na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amepigania hii taifa la Kenya. Hata wewe MCA mwenye ulikuwa umesimama ukiongea hapo Laikipia kwa matanga, unafaa ukuwa ashamed sana. Nilishangaa sana kuona mtu kama MCA ati unakuja kuanza kuzomea Raila, ati unakuja kumuongelesha vibaya, ati unamwambia Sifuna akitoka na nyinyi mnatoka. Kwani mnatutishia nini? Si mtoke muende. Tokeni muende na huyo Sifuna wenyu. Haitakuwa Sifuna anakosa kwa chama na nyinyi ati mnataka sisi tumpake mafuta. Mimi nasema Sifuna, ile game umeanza hautamaliza. Hii mchezo umeanza hautamaliza.
Ambia Rafael Tuju anachukua hiyo kiti.
Na tunakuona ukienda.
Yes.
Tunakuona ukienda. Kwani unashinda Ababu Namwamba? Sifuna unashinda Ababu Namwamba.
Ambia Rafael Tuju anakujia hiyo.
Unatembea na Raila na kumbe umesha seti, umeshawapigia simu ukasema mnakuja na Raila. Ndo MCA mwenye hata ajui kama atarudi. Ati anaanza kwenda kuzomea Raila. Ati anatishia Raila, anasema ati ODM wakitoa Sifuna pia wataenda. Tokeni muende. Nyinyi mmekuwa mzigo ndani ya ODM. Mmekuwa mzigo, tokeni muende. Sifuna na grupu yako tokeni muende. Kina Caleb Amisi tokeni muende. Mmekuwa mzigo. Si tumeona mumeanzisha chama ati inajiita Kenya moja. Kenya moja, na nyinyi ni wakora tupu, waizi tupu, wadanganyifu tupu. Hakuna kitu iko hapo hivyo. Wamuchomba anawadanganya. Yeye ametumwa akuje tu hapo hivyo, awapime. Kwa mimi nataka niseme hivi. Sasa hii nimeona mpaka ma MCA wanakosa heshima na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hiyo ni mbaya sana. Tumekasirika kama wana ODM na masapota wa Raila Amolo Odinga. Tumekasirika. Huyo MCA huyo tunasema coming 2027 asirudi, aende kabisa. Na atoke ODM aende, aache vitisho vya shilingi 2. Kelele za chura zimnyimi tembo kunywa maji. Usifikiri kelele yenye uko unapigia Raila Amolo Odinga ati ingemshinda kuongea. Raila aliongea. Raila ameenda kuomboleza, huyo ni kijana wake wa kisiasa. Na nyinyi mnaanza kumtukana mbele ya watu. Shame on you. Uko mjinga sana wewe MCA. Na ndio kwa maana nasema sasa hii mahali imefika, tutaheshimiana. Hamutatukana Raila tukiona, tutaheshimiana na nyinyi. Tutaheshimiana. Kwa hivyo ni kitu mbaya sana. Nataka niongee ingine. Nasema hivi. Mimi nimeona Mheshimiwa Sakaja. Sakaja wakati amerudi, tunaona sasa Wakikuyu wametoa makucha. Wacha niwaambie, mnasemanga ati Sakaja hajafanya kazi gani? Sakaja ukiangalia 3010 hao ni students wenye wanakula chakula. Wanalishwa na Nairobi County. Wazazi wanalipa tu shilingi 5 peke yake. Shilingi 45 wanalipiwa na kaunti ya Nairobi. Ukiangalia Sakaja ameajiri vijana Permanent 3500. Hao ni majenzi wenye amewaajiri kazi. Ukiangalia Sakaja, county government ya Nairobi imetengeneza mashule 5,000. Ukiangalia county government ya Nairobi imefanya kazi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ukiangalia county government ya Nairobi imefanya kazi, Sakaja amefanya kazi. Hii stadium ya Dandora bado ni county government ya Nairobi imefanya chini ya Sakaja. Kwa hivyo Sakaja amefanya kazi. Mambo na insecurity hiyo ni ya national government. Hakuna mahali tunaona wanaanza kulaumu ati Sakaja mambo na nini. Hiyo ni mambo ya national government. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, wanataka kujua Sakaja amefanya nini, nimewaambia na ni mengi zaidi, na nitazidi kukuja kuwaambia. Na ndio kwa maana mimi nikisema Sakaja tu, Sakaja tu term, sisemi nikiwa mjinga. Nasema kwa sababu ninajua Sakaja amefanya kazi na angali anaenda kufanya kazi. Na mimi nasema nyinyi ma MCA mwenye mlikuwa mmetumika tu na hao watu wa Kenya, sijui kwanza Kenya kwisha, sijui Kenya changanyikiwa, wamewatumia ati sasa, ati kwa sababu walikuwa wameona by election inakuja. Sasa hii by election inakuja, walikuwa wanataka watumie hiyo kusimamisha mtu ati mtu sasa ndo achukue mahali pa Sakaja. Tunajua siri zenyu nyinyi ma MCA, tunazijua vizuri sana. Kwa hivyo ile kitu mlikuwa mmepanga hiyo imeharibika. Mitego mlikuwa mmetega imeteguka. Huyu wa mitego mwenye alikuwa ametega Raila Amolo Odinga, hiyo mitego yake ilishindwa, Raila kwa State House akatega Sakaja, mitego yake imeshindwa. Sakaja yeye ni governor bado, na yeye ndo huyu yani mitego ya Gachagua ni mitego ya kushindwa, si mitego ya kunasa. Inamunasa mwenyewe. Sasa hii imemunasa mwenyewe na itaishi kumunasa mwenyewe. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, hii mambo ya kuanza kutafutiana makosa, sisi tunajua Sakaja hakuna makosa alikuwa nayo, ni kwa sababu ni wakati wa siasa. Sasa wanatafuta pesa hawa ma MCA. Ndio kwa maana nawaambia nyinyi ma MCA, nyinyi ni mashetani weusi, mashetani wakora zaidi, mashetani waizi, mashetani sana. Ati
Ground gani mnachunga?
Wewe ni one time na watu sahii wanakula kwa Wamunyoro.
Kama Heart of Lion ndio ameenda kwa Munyoro.
We were not aware one time they are around.
Sasa nyinyi nani?
Oh.
Ndio kwa maana
We thought one time they are in Embu.
Haya.
Kama Heart of Lion ndio ameenda kwa Munyoro. Huyo jamaa akienda kwa Munyoro ni mapanga le.
Ni mapanga le.
Huyo. Ay. Awezekane huko. Ule mwenye anatusika kwa Munyoro ati Mbuta Lukanzu. Afike kwa Munyoro. Ni hivi bwana. Wewe Mungiki inaweza fanyia huyo jamaa hiyo kitu.
Haya, asanteni sana. Kwa majina naitwa Joseph Asamba. Nataka nianze kuzungumza kwa mambo ya Attorney General.
Attorney General.
Nataka nianze kuzungumza mambo ya football hapa Kenya.
Na mmesonga bwana sana.
Songeni nyuma bwana.
Mmesonga sana kidogo tu.
Unataka kuingia kwa TV bwana.
Hizo iko sawa hapo? Haya.
Ya, nataka kuzungumza kwa mambo ya football hapa Kenya na siasa kidogo. Especially siasa ya Kakamega.
Kakamega, kuna shida.
Nataka kuzungumzia mtu ambaye anaitwa Bahati Mwimbaji.
Alipromise.
Nataka niseme ya kwamba football Kenya ni mchezo ambao unaleta Wakenya pamoja. Usilete mchezo ya kiutoto wakati football inaendelea. Wakati timu yetu ya Harambee Stars inapopoteza mechi, sisi kama Wakenya na mafans wa mpira tunasikia uchungu. Nilisikia uchungu zaidi wakati Bahati anachukulia mambo ya football kama kitu ya kucreate content.
Na mjinga wake anaitwa Diana.
Ninaomba Bahati, I don't want to know how much strong you are.
Hata uwe na pesa
Sitaki kujua uko na mali kiasi gani, lakini heshimu football yetu ya hapa nchini.
ni yake, yeye ajue mpira
Nimeona ukitukana kijana yetu Mariga.
sana.
Mariga hana shida yeyote na mtu yeyote ambayo sio mtu wa football. Tangu lini Bahati akacheza mpira Kenya hii?
Bahati, tunakuomba hiyo milioni 1 yako kaa nayo.
Hata volleyball.
Kama unataka kutukana wachezaji wa Kenya, unataka kukejeli timu ya football hapa nchini, heri ukae na milioni yako, wache sisi tukae na vijana wetu.
Yeah.
Vijana wetu walijaribu sana wakati wa CHAN, wakacheza mpira yao vizuri bila kuomba mtu pesa. Wewe mwenyewe ukajitokeza ukasema ya kwamba nitapeana milioni 1 iwapo watachapa Morocco.
Ana pesa, ana
Imekuwa kwamba wewe sasa umechukulia hiyo kama sasa njia yako ya kujitafutia umaarufu.
na malaya yake Diana Mariga.
Unaanza kutukana kijana yetu ambaye ni Mariga.
Eh.
Heshimu Mariga sana. Heshimu Mariga kwa sababu Mariga ndugu yake amekuzalia watoto.
Alibeba Champions League. Na Mariga alibeba Champions League.
Watoto ambao unajivunia saa hii kwa boma yako, nyumba yako ni familia ya kina Mariga.
Mariga ule Morgan.
Before uzungumzie Mariga, rudisha watoto wao kwao.
Morgan.
Ndio tuone kama uko na mtoto, ndio tuambie uko na mali kiasi gani. Wacha kutukana Mariga, wacha kutukana timu yetu ya Harambee Stars. Tafadhali wewe Bahati, wewe shughulika na muziki, wacha Mariga shughulika na football.
Umbwa.
Siasa ya Kakamega. Nataka kuambia watu wetu wa Kakamega, saa hii ni huzuni mkubwa sana katika kaunti ya Kakamega.
Attorney General.
Wakati wa term kutoka 2013 mpaka 2022, Kakamega County ilikuwa inajulikana kama one of the best performing counties in Kenya.
Wakati wa Oparanya.
Saa hii tumeelect mtu ambaye anaitwa Fernandes Barasa. This is a goon, this is a bandit, and this is an economical terrorist.
Ketroka.
A hired terrorist mwenye amekuja Kakamega kuloot our county.
Mfanya biashara.
Ninahuzunika sana ninapoangalia Bukhungu Stadium. Na naomba watu wa Kakamega tupigane Bukhungu Stadium ijengwe kama stadium zingine.
Na Mumias Complex.
Viwanja za mpira Kenya tulikuwa tunahesabu Kasarani, tunahesabu Nyayo, namba 3 ilikuwa Bukhungu. Sasa hivi viwanja zimetoka nyuma zimeshinda Bukhungu, we cannot even rank Bukhungu Stadium at the moment.
Hata Mumias Complex.
Na tuko na governor ambaye anaitwa Fernandes Barasa ambaye anajiita yeye ni governor mchapakazi.
Ketrako. Ketrako.
Naomba MCAs wa Kakamega, nataka mjaribu kuimpeach huyu mtu ambaye anaitwa Fernandes Barasa.
Upinzani si wako
Ninajua kuna pesa ambazo anawahonga nazo, hamwezi kumimpeach. Impeach Barasa, leteni yeye Senate tushughulike na yeye pande nyingine. Kwa sababu Nairobi hii akifika hapa lazima atakuwa impeached.
Tunamngojea Nairobi.
Mambo yenye Barasa amefanya Kakamega hayapendezi.
Nimerudi.
Timu kiwanja ya mpira Kakamega imeisha.
Hata St. Mary's.
Kakamega County imekuwa ni county ambayo ina mafans wengi sana wa football. Lakini Fernandes Barasa ameweza kuharibu mpira yetu Kakamega. Fernandes Barasa amekataa kujenga viwanja za mpira Kakamega. Fernandes Barasa amekataa kusupport football Kakamega. Nawaomba watu wa Kakamega tutafute gavana.
Soko.
Tuwachane na huyu mtu. Na tunapotafuta gavana, msijaribu kuchukua Boni Khalwale, lakini tutafute gavana mwingine.
Elsie Muhanda. Elsie Muhanda.
Asanteni sana.
Mama, mama.
Nani tosha?
Elsie Muhanda. Elsie Muhanda. Elsie Muhanda.
Mimi naye niko opposition, lakini si support huo Wamunyoro, huo mkabila, kwa sababu huyo ni kondoo kivyake, na napeana sababu zangu kwa nini mi siwezi support Ruto. Kitu ya kwanza, Ruto ni muuaji. Tangu serikali ya Kenya ianze, hatujaiona rate yenye vijana wameuliwa wengi kama hii wakati wa Ruto. Sijakataa huko nyuma Wakenya walikuwa wanauliwa, lakini ya saa hii vijana wanakufa wakiwa na miaka kidogo. Unajua mtu akikufa na miaka kidogo, hiyo inakuwa ni huzuni sana kwa ukoo. Heri ukufe ukiwa mkubwa ama ukufe ukiwa mzee. So mi siwezi support Ruto juu yeye ni muuaji. Siwezi support Ruto kwa sababu yeye ni mwizi. Walikuwa naiba pesa ya SHA na pesa ya eCitizen, na walikuwa na ndugu yake Aden Duale na wengine wawili wako wezi watatu. SHA pia walitoa NHIF wakarudisha SHA ili wapate njia ya kupora nao wananchi. Siwezi support Ruto kwa sababu yeye ni muongo, yeye ni mtengaji. Hapo hapo juzi juzi alikuwa ameahidi watoto wa shule atawatengenezea mashini ya chapo. Hiyo mashini mimi sijaiona. Nimeenda hadi kwa Google na Google hiyo mashini inaniambia no answer. Kwa hivyo Kasongo Kaongo, we ni muongo. Mimi siwezi kusupport.
Naona sasa tumeanza kutishiwa kwa ground, sisi watu wa opposition wapinga serikali. Mimi naye nitasimama hapo kidete. Mimi ni mwanaume mwenye anakuanga na msimamo, na tangu nianze kuongea mbele ya TV mimi sijawahi support serikali. Hata ukiangalia siasa yangu record kuanzia juu mpaka chini, mimi ni mwanaume mwenye ako na msimamo. Kwa hivyo sita support. Kwa hivyo mimi siwezi support Kasongo Kaongo unless otherwise asimame kwa wananchi na apologize, aseme hata waiua vijana tena. Hiyo ndo naweza rudi kwake, kwa sababu ukiangalia hii Kenya saa hii wanasiasa wamekuwa waongo, na sio yeye peke yake. Sana sana hii broad based government kazi yao ni kutudanganya asubuhi, mchana na jioni. Saa hii wananchi wengi wame lose hope na hii serikali, na saa hii wananchi tumeamua kusimama kivyetu. Pesa wanasiasa itakuliwa, chakula itakuliwa, mavazi itachukuliwa, lakini pale kwa debe sisi tutakuwa sober. Raundi hadi wavuta bangi hawatavuta bangi, wataenda kupiga kura wakiwa sober. Raundi sisi ndo tunajua nani tunachagua, na tumechoka na uongozi ya wazee. Ukikutana kijana kwa debe mwenye amesimama president na ukutane na Kasongo Kaongo ama watu wengine, wewe Mkenya, tafadhali patia kijana kura kama unataka hii nchi ibadilike, kama unataka vijana wapate kazi, kama unataka Linda Mama irudi, kama unataka gharama ya maisha iende chini, ufanye hivyo venye nimekuambia. Kama pia mimi nataka kuwa president 2027, President Yawa ama President A Yawa. Kwa hivyo ukiniona kwa debe usishangae, na mimi ni mtu opposition ambaye akili yake inakuanga sober. Ukiangalia wale wenzangu, ukiangalia siasa yao ya kitambo, ni watu kama malaya wa kisiasa. Leo wanasema hii, kesho wanasema hii. Mimi naye nimekuwa na msimamo tangu nianze kuongea mpaka hii wakati wa saa hii, na hapo kwa one term ndo nitakufia. Niliona mpaka juzi mtu wa 10 bila break amelewa na amevuta bangi yake, ati ananibebea mawe, ananiambia wewe sema 10 bila break. Mimi nilimtusi, mimi nikamwambia mimi siwezi support hii serikali kwa sababu hiyo spirit ya vijana kuuliwa bado iko ndani yangu na feel hiyo uchungu. Ilikuwa inafanya hadi nikienda kulala kwa kitanda nasikia kama mwili inatetemeka ovyo ovyo, kwa sababu wa vijana wenzangu wanauliwa. Na kwanza reasons mbili siwezi support Kasongo Kaongo ni yeye ni muongo na ni muuaji. Kwanza hizo mbili ndo zinafanya nishindwe kumsamea. Nikijaribu kumsamea, naangalia hali ya maisha, naangalia venye wamekuwa wakiibia wananchi pesa kwa njia tofauti tofauti. Zingine wanaiba wanapeleka mpaka kwa football. Na kuna wakora bado wanaingia Kenya, hizo hawaangalii. Kwa hivyo mimi nitabaki one term mpaka dakika ya mwisho. Kasongo Kaongo ukipenda uchukue watu wa hii bunge wenye wanasema one term ama 10 bila break, wapatie hata milioni 1 kila mtu. Mimi niachwe hivyo, haina shida, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ako sober na najua nini ndo nataka na najua maana ya uongozi mzuri.
Waigawanyia. Hata wewe utapata tu.
Kwa hivyo nyinyi wananchi mukae gangari, kwa sababu wanasiasa ni waongo kama yule mtu mwingine. Wewe ndo unajua kenye unataka. Sahii utadanganywa. Kiongozi akishaingia hapo ende miaka 5, miaka 10, wewe ukuje umie baadaye, kwa sababu ulikuwa umeangalia 2,200 ya sahii, 1,000 ya sahii. Wakishaingia hapo wewe utaumia. Kwa hivyo kuwa mjanja na ujue ni kiongozi mgani anafaa. Kwa hivyo Ruto, wewe ni one term, no term. Asanteni.